Kwa kuwa ni mkutano wangu wa kwanza na ninyi kwa mwaka huu wa 2025 na ni mkutano wangu wa kwanza na waandishi wa habari kwa mwaka huu wa 2025 kwa ujumla, nitumie fursa hii kuwatakia ninyi wanachadema na wananchi wote heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2025. Nawatakia mwaka wenye matumaini, mwaka wenye haki, na kwa wanachadema pamoja na matumaini na haki, mwaka wenye umoja. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kwetu sisi Chadema ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa ngazi ya taifa, uchaguzi mkuu ambao ulishaanza ndani ya chama toka mwaka 2023 na sasa tumefikia kwenye kilele, kwa maana uchaguzi mkuu wa ngazi ya taifa. Lakini vile vile huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Na tayari kamati kuu ya chama, mtakumbuka, baada ya yaliyotokea kwa kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024, kamati kuu ilitoa maazimio mbalimbali. Kati ya maazimio hayo ni pamoja na kutaka marekebisho ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni, ya kiuongozi na ya kiutendaji kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na chama kiliweka msimamo kwamba bila mabadiliko au marekebisho au mageuzi hayo hakuna uchaguzi, kwa maana ya no reform no election. Sasa katika muktadha huo, huu ndio mwaka wenyewe wa 2025. Kuna jambo ambalo limeendelea ambalo limefunikwa kwa kiwango fulani na mjadala mkubwa juu ya uchaguzi wa ndani ya Chadema. Lazima nilitolee kauli kwa ufupi sana leo juu ya mchakato unaoendelea kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kutunga kanuni za uchaguzi wa ubunge, rais na madiwani wa mwaka 2025. Na sisi walituletea rasimu ya hizo kanuni na walitupa mpaka tarehe 30 mwezi Disemba tuwe tumepeleka maoni yao kwao. Ni vizuri tukasema wazi kwa umma juu ya barua ambayo katibu mkuu imemwandikia mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa ikiitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kumtaarifu kwamba sisi hatukubaliani na utaratibu wa kwanza kuandika kanuni, kutoa hii rasimu ya kanuni na kutaka maoni ya wadau kabla kwanza kujafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria, sababu msingi wa matatizo yetu ya uchaguzi ni katiba na sheria. Kwa tumetoa mwito kwa tume na rai kwa mamlaka zote zinazohusika kwamba kabla ya kuendelea na huu mchakato wa kutengeneza kanuni, kwanza kabla ya mkutano ujao wa bunge ambao unaanza hivi karibuni, watushirikishe wadau kwenye mchakato wa maboresho na marekebisho ya kikatiba na kisheria kwa haraka, ili kuwezesha kuwe na uchaguzi huru na haki, na masuala ya kikanuni yafuate baada ya kwanza kutanguliwa na mchakato wa marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa hili ni jambo kubwa sana ambalo pamoja na mambo yote yanayoendelea ya uchaguzi wa ndani ya Chadema, nitaomba wanahabari na lenyewe kama ambavyo mnatoa uzito kwa uchaguzi wa ndani ya Chadema kwa maslahi ya nchi ya uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais, mwatafute Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zimtafute mamlaka nyingine zote zinazohusika ili zitoe kauli iwapo zimekubaliana na hiki ambacho sisi tumekisema kwamba kabla ya kuanza na kanuni lazima kwanza tuanze na katiba, tuanze na sheria, ili tukiwa na mazingira bora ya kikatiba, ya kisheria ndio yawezeshe kuwa na mazingira bora ya kikanuni, kimiongozo, kiutaratibu na kiutendaji. Kwa hiyo nilisema nilisemee kama sehemu ya utangulizi na salamu zangu za mwaka mpya kwenu, kwa wanachadema na kwa Watanzania. Leo pamoja na salamu hizo, Waita ikiwa ni mwendelezo wa kazi ambayo tulianza pamoja hapa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipotoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Chadema, ambapo pamoja na mambo mengine nilifungua milango ya uchukuaji fomu kwa chaguzi za chama na mabaraza kwa nafasi ambazo tuliwatangazia wakati huo, na uchukuaji fomu ulianza tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2020, ulikamilika tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Mtakumbuka wakati nawatangazia kuhusu mchakato huo wa uchaguzi, niliwataarifu kuwa fomu za wagombea zingechukuliwa kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye ngazi ya wilaya mpaka kupanda kwenye ngazi ya taifa. Lakini urudishaji wa fomu, iliwataarifu kuwa fomu zingerudishwa na wagombea kwenye ofisi za kanda, ofisi za mabaraza, makao makuu ya mabaraza na makao makuu ya chama na ofisi kuu ya chama kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo mchakato wa kurudisha fomu umehusisha kimsingi maeneo 13 au ofisi 13, zote zilikuwa zinafanya kazi ya kupokea fomu. Kanda zetu 10 za chama, ofisi ya mabaraza ya chama, ofisi kuu ya Zanzibar na hapa makao makuu ya chama. Kwa kuanzia tarehe 5 mwezi Januari mpaka leo ninavyozungumza na nyinyi tarehe 7 mwezi Januari, tumekuwa na mchakato wa kukusanya zile fomu kutoka kwenye ofisi zote hizi, ili tukija tukitoa taarifa ya majumuisho ya uchukuaji fomu wote kwa ujumla wake, tuwe na taarifa ambazo hatutaacha mtu yoyote aliyerudisha fomu popote kwa mujibu wa utaratibu kuweza kumhesabu katika orodha ya wagombea ambao wamekwisha chukua fomu. Kwa leo tutawatangazia idadi ya wagombea kwa kila nafasi waliochukua fomu, na iwapo kwenye baadhi ya nafasi mtahitaji kupata majina, basi kama kutakuwa na maswali yanayohusiana na majina, ili press conference hii isiwe ndefu sana, tutajibu kwa maeneo specific kwa kadiri ya maswali yatakavyojitokeza. Na kabla sijaelekea kwenye hatua hiyo ya kutangaza idadi ya wagombea kwa kila nafasi pamoja na majina yao, nisemee jambo la mapema kabisa la muhimu la maelekezo kwa wagombea. La maelekezo kwa wagombea, pamoja na kuwa chama kitatumia mfumo wa kawaida wa mawasiliano na wagombea moja kwa moja katika kuwaalika kwenye vikao na taratibu nyingine, lakini yapo ambayo ni vyema nikayasema wazi kwa umma kuyapa mkazo, kwa sababu mengine ni ya haraka. La kwanza ni juu ya wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya chama. Kwa wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wazee BAZECHA, wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la vijana BAVICHA, na wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wanawake BAWACHA. Wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya vijana na baraza la wazee kwa maana ya BAZECHA na BAWACHA, usaili wao na uteuzi wao utafanywa na kamati kuu katika kikao cha kamati kuu kitakachokaa tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa wagombea wote waliorudisha fomu za kugombea nafasi kwa upande wa baraza la wazee na baraza la vijana watatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama. Kikao hicho cha kamati kuu kitafanyikia hapa makao makuu ya chama siku ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Na wagombea wote Wanaogombea nafasi za uongozi kwenye baraza la wanawake BAWACHA watatakiwa kufika na kufanyiwa usaili na kikao cha kamati kuu kitakachoketi tarehe 11 mwezi Januari mwaka huu wa 2025, na chenyewe kitafanyika hapa makao makuu ya chama Mikocheni. Kwa ujumla, kamati kuu itakutana katika kikao cha siku mbili. Itakutana tarehe 10 na itakutana tarehe 11 mwezi Januari kwa ajili ya usaili na uteuzi wa wagombea pamoja na masuala mengine yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama, na tunatoa mwito kwa wagombea kufika kwa wakati ili isitokee mgombea akasema hakupata taarifa au kiongozi fulani hakumpa taarifa ya kuja akakosa haki yake ya kusailiwa. Ndio maana alisema hili kwenye vyombo vya habari pamoja na kuwa tutawasiliana na wagombea moja kwa moja. Hii ni kwa upande wa uchaguzi wa mabaraza ambao unatangulia. Nikiwakumbusha tu, uchaguzi wa baraza la vijana utafanyika kwenye mkutano mkuu wa BAVICHA utakaofanyika tarehe 13 Januari. Uchaguzi wa baraza la wazee utafanyika kwenye mkutano mkuu wa BAZECHA utakaofanyika tarehe 13 Januari, na uchaguzi wa BAWACHA utafanyika katika mkutano mkuu wa BAWACHA utakaofanyika tarehe 16 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Kwa upande wa wagombea wanaogombea nafasi za uongozi katika chama, wanatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kamati kuu kufanya kazi ya usaili na uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Januari wagombea wote wanaogombea nafasi za chama wafike. Na kikao hicho cha kamati kuu kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea wa chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu tarehe 18 kitakachoanza tarehe 18 mwezi Januari 2025 kwa ajili ya maandalizi ya baraza kuu na mkutano mkuu wa chama. Kwa kutakuwa na kikao kingine tena cha kamati kuu cha siku mbili kitakachofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Januari kwa ajili ya masuala vile vile yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya kumalizika kwa kamati kuu ya tarehe 19 mwezi Januari, mchakato wa vikao vya kitaifa utaendelea. Tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kutakuwa na mkutano wa baraza kuu la chama kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu wa chama, na hatimaye tarehe 21 kutakuwa na mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya mkutano mkuu wa chama wa tarehe 21 mwezi Januari, tarehe 22 mwezi Januari kutakuwa na mkutano mwingine tena wa baraza kuu la chama. Kwa kama ambavyo niliwaeleza wakati natoa tangazo la mchakato huu wa uchaguzi, kwa kweli tutakuwa na marathon ya vikao mfululizo sana vya chama na mabaraza katika takriban wiki mbili za vikao ambavyo mchakato wake umekwisha anza. Kwa hilo ni la kuhusu hatua inayofuata, kwa sababu wanahabari wengi mlikuwa mnanipigia simu katikati ya mchakato wa uchukuaji fomu na hata baada ya kuisha zoezi la uchukuaji fomu mkiniuliza hatua gani inafuata baada ya wagombea kuwa wamerudisha fomu tarehe 5 mwezi Januari. Kwa hatua inayofuata sasa ni hatua ya usaili na uteuzi wa wagombea. Na baada ya kukamilika kwa hatua hiyo ya usaili na uteuzi wa wagombea, kutafuata hatua ya uchaguzi wenyewe kama ambavyo nimewatangazia ratiba ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii vile vile kurejea tena, lakini sasa kwa mkazo zaidi. Wakati natoa tangazo la uchaguzi, nilitoa mwito kwa wagombea, wanachama na mawakala wa wagombea kuzingatia katiba, kanuni Maadili na itifaki ya chama katika mchakato mzima wa uchaguzi. Na mahususi nilitaka wagombea, wanachama na viongozi kuzingatia miongozo miwili muhimu, ukiondoa miongozo mingine yote ya chama kipindi hiki cha uchaguzi. Nayo ni mwongozo wa chama kuhusiana na taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama wa mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Na mara baada ya kuwaeleza kuhusu miongozo hii, nilichukua hatua ya pili ili kila mgombea katika hatua kuanzia uchukuaji fomu aweze kuelewa taratibu za uchaguzi na hata wanaofuatilia uchaguzi wa ndani ya Chadema. Nilichukua hatua ya pili ya kuiweka hii miongozo miwili hadharani kwa umma kupitia njia mbalimbali za kidijitali ili iweze kurejewa na iweze kuzingatiwa kwenye kampeni. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha uchukuaji na urudishaji fomu kumejitokeza vitendo ambavyo vinaashiria kuvunjwa.